Yesu, huruma, rehema, rehema Yesu, rehema Yesu, kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka agano, kumbuka agano, agano Yesu. Mama Yesu, manaimu Baba, manaimu, manaimu, Yesu, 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 kweli, ya kweli, nasia moyo, nasia moyo, Masia, mwalimu mwema.
Unaitwa nani mheshimiwa? Unaitwa nani? Asante, asante. Unaitwa nani?
Samuel.
Unatokea wapi?
Nimetoka Yombo.
Umekujaje?
Nimekuja nimekusikiliza kuanzia 2010, niko Arusha.
Ah. Sasa umeumwa nikinende huko.
Hamna, nilikuwa nakutafuta muda mrefu, shida ndio hivyo, nilifungwa nguvu za shetani.
Unasikia hiyo?
Nasikia fresh.
Umepona Franki, kimbia mpaka pale katika jina la Yesu. Msaidie. Mpaka pale Franki. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Asante. Na Mungu akusaidie. Uende kupona kwa maji haya na kupona na kupona na kupona. Na uende ukafanya kazi kaitumikie taifa, si ndio? Na familia yako. Unafanya kazi gani wewe? Ulikuwa utembei? Utembei kwa shida. Kwa shida.
Nimekaa mwaka mzima nasumbuliwa.
Mwaka mzima.
Ndio.
Basi wewe umepona. Na Mungu akubariki sana. Haya. Uko hapa, familia yako iko hapa? Iko? Ah, familia yako simama hapa. Inaitwa Priska Joseph. Iko hapa Priska Joseph. Mwite
Priska Joseph njoo.
mtoto wako huyu. Ah. Yesu akurehemu. Na huyu ni mtoto wako. Pole bwana. Kwa sasa familia inaisha kwa shida. Sababu ndio unategemewa. Sasa umepona bwana. Na miguu, kuna utendo miguu. Sasa umepona bwana Franki. Wewe ndio kumtumikia Mungu na taifa na familia. Mtoe mtoto wako. Yesu akupe nguvu mtunze mtoto. Naishi Yombo. Unafanya kazi gani wewe? Mungu akubariki. Mungu atakubariki Franki. Sawa? Sawa mheshimiwa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tukufu mtakatifu, nakusihi mbariki Bwana kijana Franki. Hajatamani kuishi maisha ya kihuni, ametamani kuwa na familia, awe na kwake, awe na mke na mtoto. Lakini shetani kupitia malazi amemtenda kwa hila, amehujumu afya yake, amedhulumu ndoto zake za familia, amemiliki afya yake. Ninavyokufahamu wewe mtakatifu, wewe ni Mungu wa huruma. Mrehemu kijana Franki, akaendelea kutembea na upako wa uponyaji. Nakuamini mtakatifu, nakuamini Mungu wa Ibrahimu, Isaac na Yakobo. Simama na kijana huyu. Nakemea UTI sugu, UTI sugu, UTI ya kichawi, ya mizimu. Nakemea, nakemea kwa Baba ikakombolewe. Ikombolewe Bwana wa uzima. Ikarejee afya ya Frank tena na tena. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu, naomba tuhurumie. Nihurumie mtakatifu kwa kumponya Frank. Katika jina la Yesu. Uponyaji huu ukatimilike ukakae kwake. Katika jina lako ninasali Baba, hali naamini. Amen. Unajisikiaje bwana Frank? Sikiaje? Kimbia mpaka pale na ndio uende moja kwa moja kwa amani. Wewe ndio mke wake? Mungu awalinde. Nainua.
Lakini mzee Antoni nimemfuatilia kuanzia 2010 niko Arusha. Nilikuwa nafanya makazi Arusha. Nikamfuatilia, lakini leo kuja da, Mungu akanisaidia 2019 nikaja da. Lakini hivyo sijakata tamaa kumfuatilia, nilikuwa namfuatilia lakini ndio hivyo nilifungwa na nguvu zingine za kishetani, sijawahi kufika hapa. Lakini juzi nikakaa nikawaza nikasema Antoni nilikuwa namfuatilia kuanzia Arusha yuko wapi? Nikakaa nikatafuta redio yake nikampata, ilikuwa siku ya Jumaa, kama siku ya ilikuwa Jumatatu. Nikampata, nikamsikiliza, nikaambiwa maombi Jumapili ni wahi saa 3 kamili niko hapa. Sasa nilikuwa mzee namsikiliza muda mrefu, nilikuwa naamini nikifika nitapona sababu alipewa uwezo na Mungu.
Ulikuwa unamfuatilia mzee wa upako ukiwa Arusha
Niko Arusha kuanzia 2010.
kuanzia 2010.
Ndio.
Umeniambia kwamba ulikuwa unasumbuliwa na tumbo
Nilikuwa nasumbuliwa tumbo na kiuno na miguu. Ndio.
kwa labda takriban miaka mingapi?
Tumbo limeanza kuanzia mwaka jana mwezi wa 5 mpaka leo. Nilikuwa naenda kwenye vipimo naambiwa typhoid, mara mwingine unaambiwa UTI, muda mwingine unaambiwa huna ugonjwa wote. Ndio hivyo nikaamua nije na familia yangu leo. Nimetumia dawa nyingi kunywa, kama nimekunywa paka majivu nimekunywa. Nilikuwa naelekezwa na watu tumia dawa. Lakini ilishindikana. Nikaamua nirudi kwa Yesu. Nisharudi kwa Yesu, nimeamini nimeshapona. Naendelea na kazi yangu na familia yangu. Namuombea Antoni, Mungu amweze kumuongezea nguvu, endelee kuhudumia na watu wengine wanaoumwa kama mimi. Mimi naamini nimeshapona.
Ulitegemea kwamba utapata muujiza kama huu siku ya leo?
Nilikuwa nategemea sababu nilijua mzee wa upako, nimemsikiliza miaka mingi, tena miaka mpaka fika 40, miaka kuanzia 2010 namsikiliza, niliamini kwa Antoni nikifika nitapona.
Kuna watu ambao wanaamini kwamba miujiza inapangwa makanisani. Labda vipi kwa upande wako kuhusu hili? Kwa sababu wewe ni mmoja wa watu ambao wamepata muujiza huu siku ya leo.
Wale ni waongo, waje wazionee, wamwamini Mungu kama yupo. Waache kwa shetani, waje kwa Mungu. Mimi nilimfuata Mungu, nitaendelea kumtumikia Mungu mwenyewe.
Wapo wengine wanaendelea kusema kwamba mzee upako nguvu imeisha, mzee upako upako umeisha, lakini wewe ni miongoni mwa waumini ambao leo wamepata uponyaji. Sasa vipi kwa wale ambao wanasema kwamba mzee upako kaishiwa nguvu za Mungu?
Nenda kwa mama. Wale ni waongo, watakiwa wafuate kanuni tu, wale ni waongo. Mzee upako bado ni yule yule na ukali wake aliopewa uwezo na Mungu. Sababu mimi sijapenda kwenda kanisa lote, kanisa zipo nyingi, lakini nilikuwa namsikiliza sana mzee Antoni. Nilikuwa namwamini muda mrefu kuanzia 2010, sababu nilipata matatizo makubwa mpaka nimetengwa na ndugu zangu, nilikuwa nimekosa msaada. Nilikuwa naishi na familia yangu, lakini nilikuwa nishakosa msaada. Naambia naumwa, wazazi wa ndugu zangu, wazazi wangu wamenitenga kabisa. Nilikuwa niko peke yangu na mke wangu, nikipata hela ndio napitiliza mahospitalini naanza kuhangaika. Mpaka sasa hivi nimetumia juzi mwezi huu nilikuwa na 600,000, lakini nikaanza kuhangaika hospitalini. Nikataa leo nikashauriwa twende hospitalini, lakini nilikataa mimi. Dadangu aliniambia twende hospitalini. Nikamwambia nimekataa, leo namuona mzee Antoni. Siendi popote, kama ninaenda kwa Antoni naenda kwa Antoni.
Na hii ndio mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa.
Ndio mara ya kwanza ya kwangu kufika hapa kanisani. Ndio mara ya kwanza.
Labda kwa kumalizia malizia, unawaambia nini wale watu ambao wengine wanatamani kufika hapa lakini hawajaweza kufika hapa siku ya leo?
Wenyewe wafike kwa uwezo wa Mungu, watafute nauli wafike wamuone mzee Antoni na watapona. Hakika upo uponaji, upo kwa Antoni, sio kidanganifu, sio labda useme labda mzee anatumia labda anachonga labda mtu wa kupona. Wenyewe waje, uponaji wapo, kila kitu wakitaka watakipata kwa Antoni.